Siku 4 ama 5 zilizopita ilipostiwa video hii kupitia ukurasa wa Instagram wa AZ News ikiambatana na caption ilikuwa ikisomeka: mwenyekiti wa umoja wa Wabembe waishio Arizona Phoenix amekanusha bei ya kuoa mwisho 20,000. Hapo sikuelewa ni dola 20,000 ama shilingi za Kitanzania 20,000. Tutapata ufafanuzi. Lakini pia muda mchache uliopita imepostiwa video katika ukurasa wa Isa Nestori Neli Wangu. Video hiyo iliyokuwa ikimuonyesha kijana akitoa maelezo juu ya mahali kwa ajili ya dada zake, yaani bila 50K huwezi pata mke, akimaanisha bila kuwa na dola 50,000 huwezi pata jiko, ukipunguziwa sana basi walau 40K, na akaonyesha hivyo kwa manjonjo. Hem, tazame video hii kwa ufupi.
Mwaka mpya na mambo mapya. Ile mwaka naisha, bei ilikuwa ni ku 20 ku 25K kuoa mwanamke. Lakini basha update walitia hii mwaka marabi itakuwa ni ku 40 ku 50. So na maisha ya kwamba sisi kwa dadangu wawili hapa, umwani 50 mwingine ni 50. Yaani wote ni 100K. Na kama uko bofra mzuri tunakuelewa mfamilia, tutakupunguza 40 40K. Lakini kama uko bofra wa nest, uko nest, tutatia kulele bei 50K kabisa. Hakuna kitu ya mablanki. Hata upeke kwanza, tusinani kwanza, angalia tupeke wadadangu si ba kweli, angalie.
Unanionaje?
Ni franga za kueleweka ni 50 kwa sababu ni masababu. Angalia kweli. Ndio maana bako bei sana kwa sababu kisu unabaona tu bana style hizo franga hiyo hizo mali. So wanaume mnaongeaje? Najua mtaanza kuongea tu ya vitu aeleweke, wanaanza kunichamba mimi nilitia. Ni kuongea tu ya ukweli. Badangu ni wa mzuri.
Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Masoka F6224 kama anavyotambulika katika ukurasa wake wa Instagram, yeye leo kaja na hili kupitia Insta story. Ameonekana kwenda kinyume na video iliyopostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Nelly Wangu, na kwa kile kilichopostiwa anaonekana anawatetea wanaume. Akaongeza kwa kusema, ukizingatia kijana yule aliyekuwa akisema sio mwanamke, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa anaongea lakini asielewe kile anachokizungumza. Tumsikilize vile vile.
Aya jamani, jambo jambo iko Loyolonge. Nimekuja na hii video. Kuna video ambayo nimeiona na sikuiona, sipendi kwenda mbali. Nimeiona kwa Nelly Wangu. Kuna mkaka ambaye amezungumzia eti sijui dada zake bila 50K. Dada zake hawatoi pale kwao. At least mwanaume akikuwa na 40K, unaona, ndo anachukua dada zake. Aya kaka Mbako, popote ulipo nisikilize. Cha kwanza, wewe ni mwanaume, na kama wewe ni mwanaume ni lazima na wewe utaoa tu. Na kitu ambacho utakijua ni hiki: pesa waga zina raha wakati unazipokea mikononi mwako, lakini na wewe si ni mwanaume, ipo siku na wewe utakwenda kule na kwenda kumuoa mwanamke, watakupiga sasa 70K na taxi juu. Kwa hiyo kuna vitu vimoja tu tunavisema tunaviongelea, lakini tunafikiria, unaona, unafikiria kwanza, unakaa chini unafikiria hiki ambacho nakisema kina make sense or ndio hivyo. Kwa sababu ukisema eti sijui 50K dada zako watoki, basi utabaki nao dada zako kwenu, utawaoa mwenyewe. Kitu ambacho mnatakiwa mkijue ni hiki: stop saying whatever that you don't know, or else dada zenu hawatoki nyumbani, mtabaki nao wenyewe.
Hii inaleta kwako mtazamaji wa Ga Power TV. Unahisi kati ya kijana aliyepostiwa kupitia peji ya Nelly Wangu ya Instagram na mwanadada Masoka ni nani yuko sahihi? Unao nafasi ya kutoa maoni kupitia sehemu ya comment section kuanzia hapa katika ukurasa wa YouTube, lakini pia katika ukurasa wetu wa Instagram. Mimi naitwa John Justin John Alet. Bye bye.